Asante sana Mheshimiwa Spika. Je, serikali itakuwa imewazingatia wale walimu waliojitolea kwa muda mrefu katika ajira hii mliotoa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora tayari ilishatoa utaratibu, na kwa sababu ajira hizi zipo katika ofisi hii, walitoa utaratibu wa kwamba watu waombe, lakini watazingatiwa pia kwa uzoefu wao na kujitolea katika maeneo ambayo wanafanya kazi, kwa maana kama anazungumzia swala la walimu, wale walimu ambao wanajitolea. Kwa hiyo nadhani swala hilo linazingatiwa, Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa Simbachawene, ule mwongozo wa walimu wanaojitolea, madaktari wanaojitolea, manesi wanaojitolea mmeshautoa?
Mheshimiwa Spika, tutautoa, lakini tulifika mahala tukapata changamoto hasa kwenye vigezo, lakini hata hivyo tunashirikiana na kamati, tunadhani tulijadili kwa pamoja tena tupate mawazo zaidi, kwa sababu vigezo vinatusumbua sana.
Sawa, sasa ili mngetusaidia kama linahitaji mawazo mapana, basi mnaweza kushirikisha watu wengi zaidi. Kwa nini? Ajira zimetolewa hivi karibuni na nitaenda kwenye mfano mmojawapo. Kuna madaktari ambao wako hospitali kwa mkataba huo huo wa kujitolea kwa sababu wanalipwa nusu. Hawa wanawafundisha wale wanaokuja kama interns. Halafu wanaajiriwa interns, hawa wanaachwa wakati wote waliomba. Sasa hivi ni vigezo gani vinavyotumika kumwajiri huyu intern wakati vinamwacha yule ambaye amemfundisha huyu intern akiwa amempokea pale kazini? Kwa hiyo myatazame haya mambo, yanawaumiza wale watoa huduma kule. Sasa huo nimetoa mfano wa madaktari kwa sababu mimi pale kwenye jimbo langu hospitali ziko nyingi. Kwa hiyo nimetoa mfano wa madaktari, lakini ni hoja hiyo hiyo kwa walimu, ni hoja hiyo hiyo kwa wengine pia. Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa walimu wangu wa Salma Rashid Kikwete Sekondari na Kilolambwani pamoja na Kilangala wanakidhi vigezo, je, ni lini watapata ajira?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora tayari ilishatoa tangazo la ajira na tayari wameomba. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tuache utaratibu wa kufanya mchakato, ili nina imani kwamba walimu au waliojitolea katika shule alizozitaja Mheshimiwa Mbunge na wenyewe watakuwa na sifa ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuajiriwa kwenye nafasi hizi. Basi nadhani utaratibu utafuatwa ili waweze kupata ajira hii.
Mheshimiwa Esther Midimu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kuna upungufu mkubwa wa walimu katika mkoa wa Simiyu, shule za sekondari na primary. Je, ni lini serikali itatuletea walimu wa kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba katika ajira 11,015 za walimu ambazo zimetangazwa tayari, na yeye katika mkoa na katika jimbo analotokea atapata mgao wa walimu hawa wa shule za sekondari na shule za msingi.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Shule za msingi za Itematumbi lakini pia Itonjanda pamoja na shule zingine za kata ya Kabila zina upungufu mkubwa sana katika manispaa ya Tabora.
Swali Mheshimiwa.
Lini serikali itapeleka walimu katika shule hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu tayari serikali imetangaza ajira za walimu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba na yeye atapata mgao katika jimbo lake la walimu hawa. Lakini naomba niendelee kutumia fursa hii kuwasisitiza wakurugenzi Na wenyewe waweze kutumia utaratibu wa walimu wa kujitolea, lakini waweze kuajiri walimu kwa mikataba ili kuendelea kupunguza ukali wa upungufu wa walimu.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Ama kwa hakika uhaba wa walimu kwenye shule za sekondari na msingi mkoa wa Lindi ni mkubwa sana, lakini wimbi la kuhama nalo ni kubwa sana. Je, serikali ina mkakati gani kuzuia uhamaji huu mkubwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili la walimu kuhama, yani uhamisho, Ofisi ya Rais TAMISEMI itatia mkazo zaidi ili kuhakikisha changamoto aliyoitaja Mheshimiwa mbunge inaweza kudhibitiwa ili walimu wasihame na wakaleta upungufu mkubwa katika jimbo lake. Kwa hiyo utaratibu utazingatiwa pale mwalimu anapohama au amepatikana mwalimu mwingine wa kuja kuziba pengo. Lakini Mheshimiwa mbunge, katika mwaka huu katika ajira hizi 11,000 na 15 zilizotangazwa, ni kuhakikishie Mheshimiwa mbunge na wewe utapata mgao wa walimu wa shule za msingi na shule za sekondari.
Mheshimiwa Yahaya.